Asalamu alaykum mke wangu.
Waalaikum salam, vipi hali?
Hali yangu hata sio njema. Unajua kuna watu wengine wana vichwa vigumu sana. Mtu unakubaliana naye katika mambo lakini anakuyumbisha. Umekubaliana muda tukutane, tupeane, lakini mtu haelewi kuchunga hata miadi. Sijui watu wengine wakoje, mpaka ufanye nini sijui ndio wabadilishe.
He, mume wangu, mbona mkuja unalalamika? Kwema huko utokako?
Hata sio kwema. Si unamjua huyu Dimo hapa jirani yetu?
Eh, ndio mume wangu namfahamu. Kwani amefanyaje?
Yule bwana nilimkopesha hela wiki iliyopita, akaniambia wiki hii atanilipa hela yangu. Lakini mpaka sasa hivi simuelewi. Tukikutana ananichenga. Nikimpigia simu yangu apokei na saa nyingine anakata kabisa. Sasa nashindwa kumuelewa ni mtu aina gani? Kwa nini alikopa kama hana uwezo wa kulipa?
He, kumbe ndio imekuwa hivyo. Sasa utafanyaje mume wangu?
Mimi ninachoona sasa hivi namuitia polisi wamkamate. Maana kama ni urafiki basi ufe. Mtu gani unamkopesha unamwambia na mimi na shida sasa nirudishie hela yangu lakini hakusikii. Urafiki wa hivyo hakuna. Maana na mimi kama na shida nipe na shida yangu. Huo sio urafiki. Siwezi kabisa. Yaani cha msingi sasa hivi dawa ya moto ni moto na yeye ni polisi.
Lakini mume wangu, huko ulipofika naona ni mbali. Kumbuka yule ni rafiki yako. Ungefanya subira, pengine amekosa, amekwama, huwezi jua.
Ni kweli mke wangu yasemayo, lakini amenipa hasira sana. Sawa, nimekuelewa mke wangu kipenzi. Acha nivute subira, nimpe nafasi ya mwisho. Huenda kweli atakuwa amekwama. Lakini vipi, umeandaa chakula?
Hapana mume wangu, bado kipo jikoni. Naomba usubiri kidogo, kitakuwa tayari.
Nimekuelewa habibti. Sema ila nikiangalia wakati hapa naona umetaradadi. Naomba uniandalie mswala nipate nani ya kuswali.
He, mume wangu, lakini dini inatuamrisha wanaume waswalie msikitini na si nyumbani.
Haswa kipenzi changu, umesema ukweli, hata sikupingi. Lakini vile vile dini yetu inatuamrisha sisi wanaume tuoe mke zaidi ya mmoja.
He, unasema?
Nakwambiaje mke wangu, na dini yetu pia imetuamrisha sisi wanaume kuoa mke zaidi ya mmoja.
Sawa. Huo mswala nikuandalie hapa sebleni ama chumbani?
Niandalie huko chumbani.
Haya, sawa mume wangu.
Mume wangu,
Naam, mke wangu kipenzi.
naona una kazi.
Ya, kuna kazi hapa ilikuwa nzito sana naimalizia. Kuna nini?
Sawa, lakini chakula tayari.
Mashallah. Basi ngoja nifunge nije tule pamoja mke wangu.
Sawa mume wangu.
Asante.